Boss, pole, wewe ni mgonjwa eh? Ugonjwa gani? Ilianza lini?
Nimekaa muda. Pesa kwenda hospitali nikaenda Russia, wanataka pesa mingi sana. Sasa nataka tu hii mapainkiller.
Unanunua tu mapainkiller?
Kwa ajili sasa hata hao marafiki zangu sasa kweli kuangalia. Ni watu wa kunisaidia, lakini saa hii kazi hakuna. Kutoka mwisho wa maandamano kama unakumbuka. Kwa hiyo ugonjwa ilinianza. Sasa uwezo vile wanaweza kunisaidia ni ngumu. Sasa mimi najaribu, naweza kuambia kama wewe hata kutoka jana mpaka saa hii. Nilimeza dawa jana. Lakini kitu wa kuweka kwa tumbo mpaka nimesikia sina nguvu. Nimeamua nikuje nipoe tu hapa, saa hii ifike tena nirudi.
Ni sanja ndio imekuweka chini hapa.
Naishi kwa Ndio imeniweka, sio kitu kingine. Kukula chakula inafaa nikule nikiongeza na maji. Kama sio hivi natoka nje.
Naam. Naam. Na kikazi kuna ingine unafanya karibu?
Sisi ni watu wa kibarua tu ya Obote Road hapa. Kibarua ya kubeba mzigo hii.
Vile unasema kazi hakuna, sasa una survive aje? Unaishi wapi?
Mimi naishi na rafiki yangu mwingine tena tulichukua naye nyumba Kondele huko. Sasa unajua sisi wote ni watu kutafuta kibarua.
Naam.
Hatuna mwelekeo vile kamili. Kama hapa nyuma nyuma kazi ilikuwanga kweli. Hii kuanga kama hii maisha imekuwa ya Ruto, hii ya Ruto imekuwa kali. Mpaka unatafuta pesa hata shilingi 50 ya kukula hakuna. Sasa inabidi wewe unavumilia tu kama mwanaume. Ndugu yangu yuko hapa mwingine, ndugu ya baba yangu. Anaendesha gari United hapa. Nimejaribu kumuomba usaidizi, ananiambia tu wewe ngoja tutaangalia, ngoja tutaangalia. Sasa imefika wakati mimi ni kumwangalia tu nitafanya namna gani. Huyu anaishi hapa Nyawita. Niko marafiki wangu wengine wanaendeshanga magari kama ya Mombasa. Mtu anakupata anakupatia shilingi 50 anakuambia enda hospitali. Shilingi 50 ukienda nayo Russia hapa inakusaidia nini? Hiyo pesa ndugu yangu mimi nachukua shilingi 20, naenda pale nachukua diclofenac. Hii ingine nachukua ya avocado, mimi nakula, mimi nakaa. Hivyo hivyo tu. Kwa ajili sina nchi ingine ya kutumika nayo.
Sasa kwanza jana ulikula nini usiku?
Sijakula kitu yote mimi kutoka jana mpaka sinakwambia sio mara ya kwanza kupumzika hapa. Nimepumzika pale juu. Nimekuja hapa nimekaa. Hapa ndio nimeamua nikae.
Naam.
Nilale.
Naam.
Sijakula kitu kutoka jana. Hii ndio huyu. Pia lakini Mungu atanisaidia. Hapo nyuma, hapo nyuma, nyuma hapo. Ukiwa hapa singeongea wewe usikie. Nilikuwa nafanya ha ha. Sasa hii nawasikia sauti inatoka. Singeongea usikie ndugu yangu. Ikakuja ikafura kidonda hapa. Kidonda ikakuja kulipuka hapa. Hii kitu unajua haijapona hii. Ikakuja ikashika upande hii. Yaani shida ambayo niko nayo hapa mahali hii shida. Shida niko nayo. Hii kitu kama natamani ng'oke. Nasikia mzuri sana. Hii mwili wote tu kutoka hapa mpaka huko. Mimi ni mtu mzima kabisa. Lakini hapa mahali ndugu yangu hapa.
Mgonjwa unasikia huku na tena ya pili ni njaa.
Njaa inaongezeka ndani. Hii naweza kuwa nataka nikukula chakula mpaka maji ikuwa karibu na ni polepole sana. Kama sio hivi natoka na huko.
Naam.
Inaonekana hapa umerudi kuwa kidogo.
Sababu hakuna chakula.
Si ati kitu kingine mimi inanisumbua lakini.
Na hii nini umebeba kwa bagi hapa hii?
Hii ni jacket na kofia.
Naomba
Jioni ikifika navaa hii kofia na jacket.
Naomba ningoje hapa kidogo. Iko wapi mpesa?
Mpesa.
Naomba nisubirie hapa kidogo narudi.
Sasa niko tu hapa, hakuna mahali naenda.
Haya. Niaje boss? Sijabahatika kupata kitu nzuri. Sijui unaweza kunywa hii
Nashukuru.
ikuongeza hata nguvu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Naam. Kunywa hii.
Mimi ni ugonjwa na njaa inaongezeka ndani.
Naam.
Unajua mimi ni mtu huwezi waambia mtu akuamini kwa ajili sasa unajua kitu kusema mkono mrefu mimi sijui.
Naam.
Sasa mimi inabidi tu sasa navumilia kama mwanaume, wanasema mwanaume ni mwanaume. Unaona?
Naam.
Lakini ugonjwa niko nayo njaa inaongezeka. Hakuna mahali pa kujishikilia. Nilikuwa natamani hata hii maziwa ama uji, lakini sasa Mungu mwenyewe ndiye ameileta.
Naam.
Sikujua kama nitakunywa hii.
Naam. Asante.
Nashukuru sana sana sana.
Thank you.
Maisha ni magumu. Maisha ni magumu, lakini watu wengine ukiwaambia hawajui maisha ni magumu.
Naomba ukunywe maziwa polepole. Na pia kuna mtoto nimeona hapa karibu na wewe. Naomba kumuona.
Huyu huyu ndo alikuwa anachunga hizo ng'ombe. Nilikuwa na kijiti kwa mkono.
Alikuwa sijamuona vizuri.
Alikuwa amekaa hapo.
Shika mkono na hii. Shika mkono na hiyo. Gazi hai. Naomba enda utafute ugali baada ya kunywa hii maziwa, enda utafute ugali, utafute dawa, upumzike kwa nyumba.
Mimi nimeshukuru sana. Nasema Mungu yule amekuleta mpaka kwangu hapa, siwezi jua vile watu wanakutaka. Na hiyo roho ambayo uko nayo, uendapo popote, sina kitu ya kukupatia, lakini Mungu yule ameona kwangu ndiye amekuleta kwako. Huruma ambayo uko nayo, Mungu mwenyewe ndiye atajua.
Asante.
Sina kitu ya kupatia ama kupigia magoti.
Naam.
Mungu ndiye amekuleta kwangu.
Asante.
Nilikuwa nimefika kiasi ya kuanguka kukufa, lakini vile Mungu amekuleta kwangu mimi sijui.
Asante.
Ndio umenipatia hiyo, umenipatia hii, nitakula sijui ni mwaka mzima. Uji. Na hii. Mungu yule alikuleta kwangu, ama sijui yeye ndio ameniambia nikae hapa.
Naam.
Nimekaa huko hapa pale na hapa. Hata huyo mtoto nilikuwa nataka nimtume maji, lakini nashindwa sasa, nitatuma huyo mtoto na hizi ng'ombe lawa zikipotea, atasema maneno mengine, ulikuwa na nia gani?
Naam. Naam. Asante. Naam.
Mungu yule amekuleta kwangu na kuombea mahali popote uendapo.
Naam. Naam.
Sina kitu naweza kuambia ukuje nikupatie wala nini. Umenisaidia mara 100.
Naam.
Nakuombea uzidi kuwa na hiyo roho.
Asante.
Mungu akulipishie kabisa mara 10, mara 100.
Unaweza kuwa na simu?
Simu hii maisha yetu nitakaa na simu.
Naam.
Siwezi kuwa naye, naomba Mungu akuje anisaidie nitanunua simu.
Na nikihitaji kukuona labda nitakupata wapi ama?
Mimi kunipata ni rahisi sana. Ulizia Kikomi, kuja United, nataka kuona Gilbert.
Naam.
Atakwambia yule Mluya.
Naam.
Twende.
Nitakuja nikuone tuongee zaidi.
Kuja niambie kwa marafiki yangu vile maajabu nimeona kwako. Nitawaambia ile maneno umenifanyia leo. Mimi nitawaelezea na watakuwa wataniuliza, nitawaambia na wewe tena utaongea nao.
Asante.
Asante, Mungu akuwe na wewe.
Thank you.
Asante sana. Asante, asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Nawe pia. Thank you.